Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa. Ana kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo, ana maradhi hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu akapate kurejeshea afya yako na uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida. Leo tunaenda kutazama kwa undani kidogo wanawake 13 au wasichana au warembo 13 ambao waliwahi kutembea na Diamond Platnumz. Kuna wengine hujawahi hata kufikiria. Tuanze na Madam Sepenga. Namzungumzia Wema Isaac Sepetu, mwenyewe hupenda kujiita Tanzanian Sweetheart. Akumbuka hii ndo kapo ya kwanza ya Diamond Platnumz kutrend sana mitandaoni. Ilitrend miaka hiyo ya 2010, lakini ikaja kufa. I don't know the reason behind, sababu kubwa iliyowafanya wakaachana, sijui ni kuchitiana au la. Wema Isaac Sepetu aliwahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006. Pia ni CEO wa NSFM. Pia aliwahi kushinda tuzo mbalimbali za msanii bora wa kike. So hiyo ndo profile ya Wema Isaac Sepetu. Mtazame hapa alivyo mrembwende. Wa pili ni Jokate Mwegelo. Jokate right now ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe iliyoko Pwani huko nchini Tanzania. So right now ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Diamond alichezea dodo hili. Ebane, Jokate pia aliwahi kutembea na Diamond Platnumz miaka ya nyuma kidogo. Na kwa mujibu wa maneno ya Diamond Platnumz anadai kwamba sababu kubwa iliyomfanya mwache Jokate mwenyewe mpaka leo hajawahi kuijua, cause Jokate hajawahi kabisa kumkosea na vitu kama hivyo. So Diamond design fulani kama from nowhere tu aliamua kumwacha na kumtema Jokate Mwegelo, and today ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe uko mkoani Pwani nchini Tanzania. Mjionee pia alivyo mrimbwende. Watatu ni VJ Penny. Huyu ni radio presenter, pia ni TV host. Right now ana host kipindi kimoja kinaitwa The Ten Show. Hiki kipindi kinarushwa live kupitia Azam TV, lakini huwa ni cha Kiingereza na huwa wanakishutu ko Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. So right now yuko kimataifa zaidi. Zamani alikuwa anafanya radio, lakini sasa hivi ndo anafanya hicho kipindi cha The Ten Show. Pia kapo yao ilikuwa ina nguvu sana, kapo ya Penny na Diamond Platnumz ilikuwa ina nguvu sana kipindi hicho. Pia naye ni mrimbwende na anamwanya kama wote hivi. Mtazame hapa Penny alivyo mrembo.
Moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need a little.
Naam, huyo ndo Penny, ni mrembo anamwanya kama wote hivi kama ulivyomwona. Wanne ni Wolper Stylish. Unajua kuna watu hawaamini kabisa kama Diamond Platnumz alishawahi kutembea na Wolper, lakini ndo hivyo tena. Unaambiwa Diamond Platnumz alishawahi kupita na Wolper. That's why kwenye ile ngoma ya Utanipenda, kwenye ule mstari kwamba sijui mademu wa zamani, aliamua kumweka pale ili kuwepo na uhalisia, cause ile ngoma ilikuwa ina uhalisia fulani hivi. Na baada ya Diamond Platnumz kutembea na Wolper na kuachana, Harmonize baada ya kusainiwa Wasafi pia naye akapita naye. Au walikuwa kwenye mahusiano, na mahusiano ya Harmonize na Jack Wolper design fulani kama yalikuwa na nguvu hivi. Lakini baadaye Jini Mkatakamba alifanya kazi yake. I mean waliachana na Harmonize, na Harmonize akaenda kumchukua mzungu huyo, namzungumzia Sara, raia wa Italy, ndo akaenda kuanzisha mahusiano naye, akaachana na Jack Wolper. Lakini siku za hivi karibuni tena inasemekana kwamba Harmonize na Wolper wamerudiana. I don't know kama ni kweli, lakini ndo inavyosemekana hivyo. So Diamond Platnumz alishawahi pia kutembea na Jack Wolper. Mtazame hapa pia akiwa mrembo, ni mrembo kweli kweli. Sijui kwa nini Diamond anawacha wasichana warembo kama hawa. Mtazame Jack Wolper pia anamwanya, ila mwenye wake ni kama pengo liko kwa huku mbali kweli kweli. Bana, mtazame huyu ndo Jack Wolper.
Adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away.
Naam, huyo ndo Jack Wolper. Mwingine ambaye ni watano ni Zari the Boss Lady. Nadhani huyu kila mmoja anamfahamu. Bana, Diamond Platnumz pia alishawahi kutembea na Zari the Boss Lady. Zari ni mjasiriamali kutoka huko nchini Uganda. Pia ni reality TV star pamoja na mama wa watoto watano. Diamond alifanikiwa kuzaa watoto kama wawili hivi na Zari the Boss Lady ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. So Zari alimbariki Diamond Platnumz kwa hao watoto wawili. Ndo alimfanya Diamond Platnumz aanze kuitwa baba rasmi. So Diamond anabudi kumshukuru Zari katika maisha yake yote, cause ndo mwanamke wa kwanza kabisa kukubali kuzaa. Kwa mujibu wa Diamond anakuambia kwamba wanawake wengine before walikuwa wanatoa mimba yake ili wabakie kuwa wasichana, lakini Zari akakubali kuzaa. So that's why Diamond anamheshimu sana Zari pamoja na kuachana kwao, lakini anaendelea kumheshimu Zari. Licha kuwa na umri mkubwa, lakini bado ni mrembo, tena mrembo kweli kweli. Mtazame hapa, huyu ndo Zari the Boss Lady.
Moment I've been dreaming of my whole life.
Naam, huyo ndo Zari the Boss Lady. Wa sita ni Irene Uwoya. Kuna watu hawaamini kabisa kama Diamond alishawahi kumtembelea Irene Uwoya, lakini ndo wataalamu wa mambo wanakuambia hivyo kwamba Diamond Platnumz na Irene Uwoya walishawahi kunanilii huko nyuma. Ebana, Uwoya ni mama wa mtoto mmoja, pia ni msanii wa maigizo kutoka Afrika Mashariki. Mbali na hivyo pia Uwoya ni mjasiriamali kutoka nchini Tanzania. So ni mama wa mtoto mmoja, lakini mzuri mzuri kweli kweli. So unaambiwa Diamond Platnumz alishawahi pia kutoka kimapenzi na Irene Uwoya kabla ya Uwoya kuwa na Ndikumana ambaye ni marehemu, mpaka hivi sasa ni marehemu Ndikumana. Pia baada ya Ndikumana alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Dogo Janja. Dogo Janja walifunga ndoa pia, lakini ndoa yao haikudumu. I don't know the reason behind. Wakaachana na sasa hivi Uwoya sijui anatoka na mtu gani. Lakini yeye na Dogo Janja tayari wamekwisha malizana. So wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba Uwoya pia ameshapitiwa na bwana Chibu. Mtazame hapa pia Uwoya akiwa mrembo, ni mrembo tena mrembo kweli kweli.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach.
Naam, huyo ni Irene Uwoya. Wa saba ni mwanamitindo huyu maarufu kutoka Afrika Mashariki. Namzungumzia Hamisa Mobetto. Ebane, Hamisa Mobetto right now ni msanii pia wa muziki wa Bongo Flava. Ameachia ngoma kama mbili hivi, Madam Hero pamoja na Tunaendana. Naye pia ameshawahi kutembea, ameshawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Ilikuwa ni moja kati ya kapo zenye nguvu zaidi baada ya Hamisa Mobetto kumpindua Zari the Boss Lady kwa Diamond Platnumz. Na ameshazaa mtoto mmoja na Diamond ambaye ni Prince Dylan. So Hamisa Mobetto pia naye ni mmoja kati ya wanawake ambao wameingia kwenye listi ile ya wanawake waliowahi kutembea na Diamond Platnumz. Pia naye sio haba, ni mzuri tena mzuri kweli kweli. Mtazame hapa.
One and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Naam, huyo ni Hamisa Mobetto. Wanane ni huyu huwezi kuamini, ni Naj Datan.
Naj ni mpenzi mpya wa Baraka the Prince. Baraka the Prince ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka Afrika Mashariki pia. Na pia inasemekana alishawahi kutembea na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma kidogo. Kipindi cha nyuma Naj pia alipitiwa na Diamond Platnumz. Mbona Diamond wasichana wazuri wote amewapitia jamani. Ebane, so na Datan pia yuko kwenye hiyo listi konki ya wanawake ambao walishawahi kutembea na Diamond Platnumz. Pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Naj kutoka Afrika Mashariki. Mtazame hapa pia naye sio haba, ni mrembo tena mrembo kweli kweli, mweupe fulani hivi, ana rangi ya kimanga. Mtazame hapa.
Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Naam, huyo ni Naj Datan. Wanane ni Official Tunda. Ebane, Tunda ni msichana mmoja mzuri sana, huwa ni video vixen. Ni mzuri tena mzuri kweli kweli. Anaye pia ameshawahi kuhusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Pia ilikuwa inasemekana alikuwa akienda sana pale Madale kukwichikwichi na Diamond. Wakati huo Zari the Boss Lady akiwa huko nchini Afrika ya Kusini. Lakini this time around hatumuonioni sana na Diamond. Sijui ndo ameachana au la, lakini pia naye inasemekana alishawahi kupitiwa na bwana Chibu. Mtazame pia hapa, ni mrembo tena mrembo kweli kweli. Yule ambaye nitakusomea mwishoni huwezi kumwamini kabisa kama alishawahi kupitiwa na bwana Chibu. Mtazame hapa kwanza Tunda.
Won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you,
Naam, huyo ni Tunda the Boss Baby. Wa 10 ni Official Lin, jina lake kamili anaitwa Irene, naye ni mrembo tena mrembo kweli kweli. Ni video vixen kutoka Afrika Mashariki. Alishawahi kutokea before kwenye video ya kwetu ya Rivan. Baada ya hapo akatokea tena kwenye video ya Hodari ya Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Pia naye inasemekana alishawahi kutafunwa na Diamond Platnumz. Mtazame hapa akiwa mrembo tena mrembo kweli kweli, naye pia ana karangi fulani kakimanga. Mtazame hapa.
we are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want.
Naam, huyo ni Official Lin. Wa 11 ni Kim Nana. Huyu pia ni mwanamitindo kutoka Afrika Mashariki. Alijizolea umaarufu mkubwa baada ya kuhisiwa kwamba anatoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Pia naye ni mrembo tena mrembo kweli kweli. Mtazame hapa, ana karangi fulani pia kakimanga. Mtazame hapa.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride.
Naam, huyo ni Kim Nana. Ebane, wa 12 huyu, kumbuka wamebaki wawili, wa 12 pamoja na wa 13. Wa 12 ndiye anaenda kuwa mke halali wa Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba watenda kufunga ndoa siku ya Februari 14 mwaka 2019. Namzungumzia Tanasha Donna Oketch. Huyu ni NRG radio presenter kutoka huko nchini Kenya. Pia ni CEO na founder wa Luxury Hair. Pia ni commercial model. Mbali na hiyo ni digital influencer pamoja na recording artist. So hiyo ndo profile ya Tanasha Donna Oketch. Huyu ndiye aliye kwenye mahusiano na Diamond Platnumz mpaka hivi sasa. Wana mahaba mahaba kama yote hivi. Diamond wakati akienda kufanya show hivi juzi huko nchini Kenya, alikuwa na Kim, alikuwa not Kim Nana kumradhi, alikuwa na Tanasha Donna Oketch. Mbali na hivyo pia alitoka na Kenya mpaka nchini Tanzania wakati akifanya Wasafi Festival mkoani Morogoro. Alikuwa pia na Tanasha Donna Oketch. Pia naye sio haba, mtazame hapa alivyo mrembo, ni mrembo kweli kweli. Pia naye ana karangi fulani kakimanga. Lugha lafudhi ya Mombasa, sio ya Kitanga tena. Usiombe pia naye apite na kanga, nyuma figisu.
Ngoja nisimalizie. Bana, huyu ni Tanasha Donna Oketch, pia naye mtazame hapa, kisha nije nikupe huyo wa 13. Huwezi kuamini macho yako. Mtazame Tanasha.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Naam, huyo ni Tanasha Donna Oketch. Ukipenda unaweza kumwita Mama Mjengo. Ebane, wa 13 na wa mwisho ni Hawa Said maarufu kama Hawa Nitarejea. Hawa pia inasemekana alishawahi kupitiwa na Diamond Platnumz. Na kipindi cha nyuma kidogo, baada ya Hawa kushika mimba, ilisemekana kwamba ni ya Diamond. Na mama Diamond alienda mpaka kupeleka vijizawadi pale kwa kina Hawa, lakini baada ya kufika pale Hawa akafunguka ukweli kwamba mimba ile siyo ya Diamond bali ni ya mtu mwingine kabisa. So Hawa alikuwa mkweli. So alisema mimba ile siyo ya Diamond, ni ya mtu mwingine kabisa. So ni dhahiri kwamba Hawa pia alishawahi kupitiwa na bwana Chibu. Na baada ya hivi karibuni kupata maradhi, Diamond Platnumz tuliona alitoa msaada mkubwa sana wa kumpeleka huko nchini India kufanyiwa matibabu, na right now amerejea kwenye hali yake ya kawaida. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Takuacha ukitazama moja kati ya ngoma ambazo Hawa aliwahi kuzifanya. Ngoma inaitwa Mawazo. Ni ngoma moja kali sana na ngoma ya kizazi sana. Ebane, una lipi la kusema juu ya hili? Mbona wanawake wote hawa ni Diamond Platnumz? Mbona wote wanampenda sana Diamond Platnumz? Ana nini? Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa and COZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye, na kuacha ukitazama mawazo kutoka kwa Hawa Said maarufu kama Hawa Nitarejea.
Oh, hey. Oh, hey. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Kila ninapojilaza nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba, nateseka. Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba, nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia nipite, nionyeshe njia, oh, yeah. Nionyeshe njia
Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.